Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni. Kwa uhakika, nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Mkurugenzi wa Jiji la Dodoma Joseph Mafuru leo Agosti 21 mwaka 2020 amekula kiapo cha kuitumikia nafasi hiyo mbele ya mwakilishi wa kamishna wa maadili Jasmine Bakari baada ya kuteuliwa na Rais Magufuli Agosti 19 mwaka 2020. Hafla hiyo ilifanyika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge, ambapo amemtakia kila laheri mkurugenzi huyo.
Kama Dodoma inang'ara, basi ni umoja wake, ushirikiano wake, ushirikiano wenu, ushirikiano wangu na rasi. Ndio maana Dodoma iling'ara katika mapato, iling'ara katika ujenzi na usimamizi wa miradi yoyote ile iliyokuwa inaenda. Sikuwahi katika ofisi yangu kusikia harufu ya rushwa jiji la Dodoma likisimamiwa na Mheshimiwa. Sikuwahi. Kwa hiyo nataka nimpongeze sana na nimtakie kila la heri huko kwenye utumishi mwingine ambako ameenda, na naamini wote mtafanya hivyo kumwombea aweze kufanikiwa. Ndugu yangu Mafuru, umekabidhiwa jiji, jiji ambalo ni makao makuu ya nchi, ni makao makuu kwa Watanzania, ni makao makuu kwa nchi zote za East Africa, wanajua ni Dodoma. Ni makao makuu kwa ulimwengu na dunia, wanajua kwamba serikali imehamia Dodoma. Kwa ni makao makuu yanayotakiwa mwendelezo wa kuchukua sura ya miji mingine mikuu duniani. Na hata leo ukienda kwenye taarifa mbalimbali za mashirika ya ndege, ukienda kwenye taarifa mbalimbali za mikutano ya Umoja wa Mataifa, Dodoma ndio makao makuu ya Tanzania. Kwa umetoa jukumu kubwa. Wosia wangu kwako ni kwamba Dodoma kama makao makuu ya jiji, kama makao makuu ya nchi ambayo tunataka sisi, na ulikuwa unafanya hilo, ulikuwa unaendeleza hilo kwamba liwe ni jiji kama yalivyo majiji mengine duniani, liwe ni jiji ambalo ni attractive na ni mahala pa kazi, jiji ambalo kila mtu anaweza akaishi, akafanya kazi, akapata ajira, mtu wa kiwango cha chini, mtu wa kiwango cha kati na mtu wa kiwango cha juu.
Baada ya Mafuru kula kiapo, naye akatoa neno.
Lakini nishukuru zaidi kwamba kwa Mwenyezi Mungu nature alivyonitoa kutoka Pangani, halmashauri ile ndogo pale, nikasogezwa Tanga, baadaye nikaja Dodoma, ni kwamba kuna vitu ananielekeza nivifanye kwa ajili ya wananchi wenzangu. Lakini pili, nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniamini na kunipa hii nafasi kubwa na ngumu kwelikweli, lakini naamini amenipa hivi baada ya ushauri wa vyombo vingi na yeye mwenyewe kuona kwamba huyu kijana anaweza akakimbia katika kasi anayotaka, na mimi through media niseme kwamba nitakwenda kwa kasi ambayo anayotaka. Lakini kingine ambacho